Hii lazima urudi kwenu.
Siwezi kurudi nikiwa hivi mimi.
Sasa utarudi.
Kilichontesa upofu wa macho, kupenda nisikopendwa, maradhi ya mapenzi. Kama utani yanaumiza, kama masiala yanauma, mapenzi yanachoma, mapenzi yanauma. Haya, yameniumiza, yameniumiza, oh, oh, oh. Yameniumiza, yameniumiza. Yeah. Imani ndo iliyonipoza kuamini mapenzi, kumbe hayaminiki. Ororo, ah, imani ndo iliyonipoza kumwamini mpenzi.
Mama, eh? Karibu Anju.
Asante baba.
Karibu kabisa.
Asante, nashukuru.
Ndio ndio. Ujisikie kama upo nyumbani eh? Ndio ndio.
Asante. Ni nyumbani pia nimepazoea.
Ndio. Ivan nafikiri si muda mrefu yupo na usafiri atakuja, tutamaliza tu.
Ya, naelewa ni mtu wa kuzingatia sana muda.
Ndio ndio, tutamaliza tu. Bila wasiwasi aina yoyote.
Mimi pia natumai kila kitu kinaenda kuwa sawa leo.
Ah, mama usipate wasiwasi aina yoyote, tutayajenga tu.
Na mzee.
Oh, baba, karibu.
Naam. Asante.
Karibu kabisa mwanangu.
Shikamoo.
Habari ya kazi?
Salama.
Habari ya siku nyingi.
Nashukuru.
Naona baba siku hiyo nimekupigia simu, si ulikuwa na watu wengi, si ukawa sijui kama ulikuwa na marafiki fulani hivi.
Nilikuwa kazini.
Mbona kimya sana?
Ah, shughuli tu zimenibana.
Ah, mwanangu umenisahau?
Hapana mzee wangu. Hapana.
Maana hata kwenye chupa changu kile mambo yangu yale neno saga saga yale yameisha. Maana yameisha kabisa yani. Mimi na imani na wewe kwamba mambo mazuri unapokuja nafurahi sana.
Nashukuru. Ah, sawa.
Ndio. Nipo hapa na Anju.
Mambo.
Asante.
Eh.
Kama unavyoona ugeni wangu huu hapa, mama kaja. Nafikiri nilikudokezea kidogo kwenye simu kama mwanangu nakuhitaji, tuje tufanye mazungumzo.
Nimesikiza wito mzee wangu.
Nashukuru na sisi nafikiri hapa tusipoteze muda, tupate kwanza lunch ya chakula, tuendelee na mazungumzo vizuri.
Ndio. Sawa.
Amina, hebu nakuomba tuandalie chakula cha wageni.
Abe. Shikamoo mjomba.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Nenda mama watoto kaandae chakula. Sasa nafikiri tusipoteze muda, tupate chakula kwanza mara moja, tuendelee na mazungumzo.
Naam. Dai sawa.
Asante sana. Mama, twende.
Asante Amina.
Haya, karibuni chakula.
Asante.
Nenda kacheze. Uncle, umekuwa eh?
Ndio.
Anju, karibu chakula.
Asante baba.
Ndio ndio. Baba Ivan, nafikiri mama amekuja.
Naam. Ndio.
Alikuja wiki iliyopita.
Ndio.
Kipindi nimekufahamisha kama alikuja mama mkwe hapa, kaniomba msamaha. Yeye anaomba msamaha nimuombee kwako arudi kwenye familia.
Ni kweli Ivan. Siku chache nyuma nilimfuata baba, nikaa nimeongea naye kuhusu swala letu, kwa sababu ni mtu ambaye anajua kila kitu kilichotokea kuanzia mwanzo mpaka sasa. Nikaa nimeongea naye, nilianza kumwomba msamaha yeye. Baba amenipokea kwa sababu mimi na wewe tumeshindwa kukutana tukaongea vizuri. Nikaona ni bora nipitie mgongo wa baba. Nilikuwa naamini atakuita na utamsikiliza. Yote kwa yote, neno langu ni moja tu kwako. Ninaomba unisamehe mume wangu. Najua nimekosea. Nimefanya vitu vingi vibaya. Lakini hamna neno zuri Hamna namna nzuri ya kufanya kila kitu kikarudi kuwa sawa zaidi ya neno samahani. Naomba unisamehe sana Ivan. Nahitaji kurudi kwenye ndoa yangu.
Anju. Narudia tena kukuita Anju. Unataka msamaha kutoka kwangu, si ndio?
Ndio.
Mimi siwezi kusamehe hata siku moja. Naongea mbele ya baba. Wewe si mwanamke ambaye unaweza kuishi na wanaume wawili wawili. Umeharibu kwa Robert, eh? Unarudi kwa Ivan. Mimi wewe siwezi kukusamehe hata siku moja. Baba, unakumbuka miaka miwili iliyopita? Najua unakumbuka. Na mimi nikitaka kumsamehe Anju, basi figo ya marehemu mama yangu iliyopo tumboni kwako naomba uitoe. Hapo nitakusamehe kwa mke wangu mara nyingine.
Ivan.
Yes.
Mwanangu, usifanye hivyo. Mama yako niliweza naye kuishi naye, tulikuwa tunagombana, mazuri yapo, mabaya yapo, lakini watu walitukalisha tukawa tunaelewana. Tunasameheana.
Mimi huyu siwezi kumsamehe hata siku moja.
Ivan, naomba unisikilize. Kutoa kwako msamaha yani kunahitaji kafara ya damu. Basi kama ni kafara ya damu ni bora uniue. Mimi ndo niwe kafara ya huo msamaha, hata ningeenda kupumzika kwa makaburi nikapumzika kwa amani. Kwa nini yani swala la msamaha limezidi, yani imekuwa gumu? Najua nimekosea, nimeomba msamaha na naendelea kuomba msamaha.
Anju, unakuja nyumbani kwetu na panic hivyo. Na unamfokea. Anju, siwezi kukusamehe. Wewe endelea na huyo mtu wako.
Sawa, basi kama ni kitu ambacho kitakufanya kuwa na furaha na ili unisamehe, tafuta kisu Ivan, nichome kisu, nifanye fanyaje, toa figo ya mamako nikapumzike kule kaburini, na mamako atakuwa na amani na atakuwa na furaha, na wewe pia utabaki na furaha.
Anju! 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 Unaona mambo unayofanya sasa? Yule ni mke wako. Kama ni ndoa umetengana, kuna uwezekano wa kuomba mmoja msamaha. Sasa ona sasa ilivyokuwa. Tatizo ni nini?
Anju aliondoka katika ndoa yake kwangu mimi, akaenda kuolewa na mwanaume mwingine. Leo hii huyu huyu Anju unayemtetea anakuja kuomba msamaha nyumbani. Marehemu mama yangu mimi alimpenda sana Anju. Alitoa paka figo yake mama kumsaidia mwanamke. Sasa hivi fadhila tuifanye sisi kuhusu huyu mwanamke? Anju alikuwa na malazi huyu, figo yake ilifeli. Mzee, wewe ni baba yangu mzazi. Nategemea kwamba hili swala ambalo la huyu Anju wewe usingelipokea. Mimi najua, natambua kwamba mpaka sasa hivi mama yangu angekuwepo. Mama yangu alimpenda sana Anju, akatoa figo yake kumsaidia huyo. Anju alikuwa na maradhi sana. Bado Anju alikuwa na shukrani. Mimi mzee haiwezekani kunisamehe.
Mwanangu, ninakupa wiki moja. Nakupa wiki. One week. Msamaha utoke. Arudi mama kwenye familia.
Moyo wangu umepoteza furaha, macho yangu yamekumbwa majeraha. Imani ndo iliyonipoza kuamini mapenzi, kumbe hayaminiki. Ororo.
Niangalie mimi.
Je, kusalimia? Eh? Sapna. Nilitegemea toka nilivyokuambia asubuhi mpaka usiku huu, nilitegemea umeshabeba vilago vyako vyote umeshaondoka.
Mimi siwezi nikaenda nikiwa kwenye hali hii. Nahitaji msaada wako, uweze ukanipeleka stendi pale nikapanda basi. Siwezi nikapanda hivi.
Hali gani? Hali hii hii unashindwa kutembea kwenda stendi?
Mungu unaniumiza.
Unashindwa nakuuliza, unashindwa kutembea? Unashindwa kutembea na hii miguu yako?
Mungu unaniumiza lakini sasa unazidi kuniongezea matatizo. Nipo kwenye hali ya matatizo, sababu unazidi kuniongezea matatizo. Mimi nitakuwaje lakini? Nitapona kweli?
Nisikilize wewe. Neno langu ni lile lile. Nataka unipishe kwenye nyumba yangu kwa sababu nataka kuoa. Sina muda tena wa kubembelezana hapa. Kwa sababu yani nakuambia mara nyingi unisikii. Unataka nifanyaje? Unaniona kama mimi mtu ambaye sina akili, si ndio? Hii miguu ina kazi gani? Unashindwa kutembea?
Hapana, mume wangu unaniumiza.
Nakuuliza, hii miguu ina kazi gani? Unashindwa kutembea?
Mume wangu unazidi kuniongezea matatizo lakini
Unashindwa kutembea? Eh? Hivi sasa nataka leo nikuvunje kabisa hii miguu yako ili ushindwe kabisa kutembea, na nitabeba na mkokoteni kabisa nakutupa nje huko.
mume wangu unaniumiza.
Nimekuruhusu kiustaarabu kabisa. Nenda kwenu, unang'ang'ania hapa kwako.
Mume wangu lakini
Una hadhi ya kuwa na mimi, una hadhi. Shenzi moja.
Imani ndo iliyonipoza kuamini mapenzi, kumbe hayaminiki. Ororo, ah, imani ndo iliyonipoza kumwamini mpenzi, kumbe haamini.
Karibu.
Asante.
Pole.
Asante.
Karibu sana shangazi.
Pazuri.
Asante. Hapa ndo kwa Robert, mwanaume ambaye naishi naye sasa hivi.
Pazuri. Kajitahidi.
Ni pazuri ndio shangazi, lakini hamna kizuri ndani yake. Hamna amani, hamna furaha. Yaani ni kugombana kila siku.
Kwa nini tena shangazi?
Hakuna nilichokimbia kwa Ivan nikakipata huko. Shangazi,
Ndio.
jana nilienda nyumbani kwa kina Ivan.
Ulienda?
Ndio nilienda. Na nilienda kwa sababu nilikuwa nimeshaongea na baba yake. Akaniahidi kwamba siku ya jana Jumapili angeweza kunikutanisha na Ivan tuongee. Tumekutana ndio. Lakini hamna kitu kilichofanyika. Ivan msimamo wake ni ule ule.
Akataa mbele ya babake.
Kakataa tu. Bora tu angeishia kukataa. Ivan kampandishia sauti mzee wa watu. Baba yake mzazi.
Kamkatalia.
Alikuwa anadiriki kuongea na baba yake kama baba yake ndo mtoto. Yeye ndo yule mzee. Sasa kama baba yake tu kashindwa kumsikiliza, wewe ulimuita pia ameshindwa kukusikiliza. Shangazi, msaada wangu mimi uko wapi mpaka sasa hivi?
Mbona babake kamkatalia? Ah, nimekumbuka. Yule ile figo ya mamake ndio inamuuma roho.
Ni kweli shangazi, jana aliongelea hicho kitu na alikazia zaidi kusema kama nahitaji msamaha kutoka kwake basi nirudishe figo ya mama yake. Sasa shangazi, unaweza ukafikiria ni kitu gani anafikiria Ivan? Sasa mimi nikishatoa hii figo nikampa, yeye ataifanyia nini?
Mamake mwenyewe kashakufa.
Sijui ni kwa nini shangazi. Yamkini mimi na mikosi na nuksi, yani hakuna kilicho bora kwenye maisha yangu.
Basi shangazi, usifike mbali. Shangazi, sikiliza. Sasa inabidi tuende kwa mtaalamu.
Shangazi, mtaalam.
Ndio. Ndio.
Shangazi, suppose tunaanza kuitafuta amani ya hii ndoa kwa Shali tena. Mimi najuaga wataalamu wenyewe wanafanyaga tu vitu vibaya, kuroga watu, kuua watu.
Anju, shangazi yangu, bado mtoto mdogo sana.
Ndio shangazi.
Nafahamu kwamba hujui lolote. Hebu nisikilize shangazi yako. Tukienda huko tukifika asubuhi utamwona mume mlangoni. Sio wanaoga wanaua watu shangazi. Tuende kwa mtaalamu akushughulikie. Yule bibi namjua sana yule. Tukienda anakupa dawa. Ukichoma tu usiku. Asubuhi utamkuta Ivan yuko mlangoni.
We.
Kweli?
Shangazi, kumbe inawezekana.
Kwani kisiwezekani? Mbona kitu rahisi hivi?
Sasa kwa nini tunatumia nguvu kubwa sana kumpata Ivan kumbe?
Nakushangaa shangazi.
Hey, kumbe kuna njia rahisi kabisa.
Tutaenda shangazi. Atakupa dawa. Kuja kuchoma. Unapomtaja jina lake. Ivan, Ivan. Mara tatu. Utashangaa asubuhi unamkuta mlangoni.
Basi shangazi yangu, mimi nakuamini.
Niamini.
Hujawahi kuniangusha.
Mimi sinaga dogo.
Najua.
Tunakwenda tukamchupa. Atarudi mwenyewe. Shangazi, ngoja mimi niende. Weka hapa, wewe ni mjomba wako.
Umwahi mjomba wewe na mimi kabla.
Unakwambia hivi mkorofi.
Hakika sina thamani kwa mume wangu. Naogopa hata kumshika, nahisi atanifokea au kunipiga.
Umenikatisha usingizi wangu mtamu sana. Una shida gani?
Mume wangu, mimi sijalala. Hivi nawezaje kupata usingizi? Nyumba haina amani, haina furaha mume wangu. Lakini pia tuna siku nyingi mume wangu hujanigusa. Mwenyewe pia najisikia.
Hivi unataka, yani unajisikia kufanya na mimi, si ndio? Kitu gani ambacho unacho labda? Kwa sababu umeparalyze miguu yote hadi kiuno. Eh? Yaani unataka labda nikupe shughuli gani ambayo mimi yani nitajilizika nayo tena nianze kunyumbulika hapa mimi mwenyewe, si ndio? Eh? Basi ifike wakati ujielewe wewe ni nani? Wewe ni mzigo tu. Yaani wewe ni mzigo ambao unatakiwa niutoe hapa ndani, niupeleke kwenu. Baada ya hapo niingize mwanamke ambaye atanipa furaha mimi. Ambaye atakuwa ananyumbulika kitandani ananipa furaha.
Ili nijaribu mume wangu, na imani litaisha tu.
Jaribu eh? Sikiliza. Yaani mimi sina hisia na wewe na mpango wangu ni ule ule kukurudisha kwenu. Nataka nilete mwanamke ambaye atanyumbulika hapa kitandani anipe furaha, nilizike. Kwa sababu hakuna chochote ambacho utanifurahisha mimi. Zamani wewe ndio ulikuwa unanipa furaha. Lakini sasa hizi umekuwa kama gogo. Una shughuli gani huko ndani? Eh?
Kosa langu liko wapi? Mimi sioni kama nakosea hapo jamani.
Kosa lako liko wapi, si ndio? Hata watu wananishangaa hivi huyu jamaa ana akili timamu? Anakaa na mtu ambaye yani hivi unajua nimebeba mzigo mzito kwa muda mrefu.
Umenielewa? Sasa nisikilize. Kuanzia leo usije ukanigusa mwili wangu. Unanielewa? Yaani usije ukanigusa hata siku hii. Kwa sababu nitakuja nikuoneshe kitu hicho. Umenielewa? Sitaki kusikia kelele. Tena unyamaze.
Mungu wangu.
Ndio unajisikia? Unajisikia wewe? Saa 8 za usiku nini? Una shughuli gani ambayo mimi labda Aisa, wewe mimi nilikuwa na ota zangu maskini ya Mungu. Ndio kunikatisha usingizi kwa mambo ya kijinga. Koma. Usije ukanigusa. Umenielewa?
Moyo wangu umepoteza furaha, macho yangu yamekumbwa majeraha. Imani ndo iliyonipoza kuamini mapenzi, kumbe hayaaminiki. Ororo, ah, imani ndo iliyonipoza kumwamini mpenzi, kumbe haaminiki. Na navuta shuka na rara, mwenzangu kumesha kucha hivo, anasepa zake. Kama utani anaumiza, kama masiala yanauma, mapenzi yanachoma, mapenzi yanauma.